Aisha. Sifahamu nani? Ina maana katika mawazo ya haraka haraka Abdullah ibn Abbas angeshindwa kujibu hilo. Asingeshindwa kujibu, lakini ana alam ahli al-ardhi yupo nani? Aisha, naenda kwa Aisha. Hivi inatakiwa mtu msomi anakuwa hivi, akiona kwamba yupo msomi zaidi yake apeleke masala, na wala kupeleka masala yajibiwe na mwingine haina maana wewe ule usomi wako utakuwa umeondoka. Bali ukijibu rajman bil ghaibi ovyo ovyo ndio itakuwa kwamba hiyo ni fedheha na utakuwa unalaumiwa na tuukhadhu bihadha. Kwa nini ujibu tu? Na hakuna mtu atakayeweza kujibu kila kitu akawa ni sawa sawa, hakuna. Ukitaka kuamini hayo, leo hii kuna ma YouTube, wewe ingia pekua pekua mashehe wa Kiswahili hao, usikiliza mabalaa humo. Leo huyu jamaa kaipata wapi? Yaani utafunga utasema ngoja nikapekue vitabu, utakaa mwezi mzima unapekua hamna. Kaipata wapi? Jamani kaipata kwa sababu ni watu wanasemea rajman bil ghaibi. Fikiria wewe, kuna mtu kondoa anakwambia Mtume swalla sallam alikuja kondoa. Hii hatari sana hii. Hii hata na watu wanatakiwa wapingwe na wafanywe, watahadharishwe. Kwa sababu ndio mambo kama haya yanaweza kafikisha watu kufanya kama mambo ya Kibwetele. Kibwetele mtu mmoja Uganda huko aliwaingiza Wakristo wenzie kanisani, akawafungia, akapiga misumari, akaambia subirini Bwana Yesu anakuja. Sumsubirini hapo hapo. Piga misumari milango yote na madirisha, akatia kibiriti huyo akatokomea. Watu wanasubiri moto unakuja, ndio Yesu anakuja, subirini. Wote wakaungua tiki tiki. Kwa sababu alikuwa kuna kitu kawaaminisha, wameamini. Sasa haya mambo ya imani haya si mambo ya kuchukuliwa hivi vya. Wakati katika dini ya Uislamu mtu asiseme tu, asizungumze zungumze tu kwa wewe bwana kitu hujui nyamaza. Kama umeulizwa sema mimi sijui. Wala laisa biaibu. Kusema mimi sijui sio aibu. Au kama hujaulizwa wewe nyamaza, sio useme. Kuna mwingine naye anazungumza kwamba eti siku ile ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko siku ya Lailatul Qadr. Umeona hii balaa? Yani siku ile alozaliwa Mtume Muhammad sallam, yani ile ni bora kuliko nini? Lailatul Qadr. Unaona? Sawa, min aina iktasabtu, umepata wapi? Bi ayi dalili, kwa dalili gani? Kwa sababu hii dini ya Uislamu inaenda kwa dalili. Huko sasa tunaambiwa kwamba Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Hakuna Muislamu yote mwenye shaka kwamba aya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku ya Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83. Wewe unasema hivyo kwamba siku alozaliwa Mtume sallama ni bora kuliko Lailatul Qadri, kwa dalili gani? Tupe dalili, tunakusubiri, tuko pale muda wa miaka 100 tunakusubiri. Tumefahamiana? Anasema qala fantalaqtu, Saadi anasema.